Mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukifuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ushindi ambao Yanga ameendeleza ama matokeo ya ushindi ambayo Yanga ameendelea kuweza kuyapata kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya Tanzania bara mbele ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Yanga wakiwa kwa ugenini, bao la Faisal Salum Abdallah Feitoto limewapa alama tatu Young Africans kwenye mkoa wa Kagera na wameondoka kifua mbele, furaha pamoja na ule wanasema vibe ambayo mashabiki wamekuwa nayo, na hiki ndicho ambacho Yanga wanakihitaji zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa maana kwamba matokeo ya ushindi kwenye michezo mbalimbali ambayo wanakuwa wanaicheza. Wengi wanaitabiria Yanga kwamba msimu huu huenda itarudi kwenye ile piki yake au kwenye zile levels ambazo watu wamezoea kuweza kuiona Young Africans. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinatarajiwa kwamba Yanga watavifanya mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Pia kocha wa Yanga ambaye ni kocha msaidizi Bwana Cedric Kaze aliweza kuweza kuzungumza pia, licha kwamba anasema kwamba hakuridhishwa au wao kama benchi la ufundi hawajaridhishwa na matokeo ambayo timu iliweza kuweza kuyapata. Maanake ni kwamba walikuwa wanatarajia matokeo makubwa zaidi ya yale, kwa maana kwamba ushindi pengine mnono zaidi ya ule ambao wameupata bao 1 kwa 0. Sasa tutamsikia hapa kocha akizungumza Cedric Kaze. Na wewe unasemaje? Kwanza umeionaje makamuzi ya Yanga jinsi ambavyo wameweza kuweza kufanya na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 kupitia kwenye kipindi cha Wasafi FM? Kocha msaidizi aliweza kuweza kuzungumza kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya kipindi hicho cha michezo.
Mchezo huo mara baada ya kuwasikiliza makocha wamezungumza nini mara baada ya mechi kumalizika. Kocha Nabi amezungumza na mkalimani wake alikuwa ni Cedric Kaze ambaye ni msaidizi wake. Sasa hiki ambacho Kaze anaenda kukizungumza kimetoka kwa bosi wake kocha Nabi. Si umeelewa?
Mimi tena
Nakuuliza Job, umenielewa?
nimekuelewa, endelee.
Okay. Kwa hiyo Kaze amesimama kama mkalimani, alikuwa anatafsiri kile ambacho mwalimu Nabi amekizungumza. Kwa hiyo hiki ambacho nakiwasilisha kutoka kwa Kaze kimetoka kwa Nabi baada ya mechi.
Ni kweli hatujaridhishwa na kiwango cha leo, lakini tunajua juu ya nini kiwango hakikuwa kizuri, lakini kitu tunajivunia ni kupata pointi tatu. Tumecheza mchezo mgumu wa Super Cup against Simba. Ni mechi yenye tumeacha energy mingi, tumeacha nguvu nyingi, na tulikuwa tunajua kama leo nguvu hazitakuwa kama zenye tunakuwa nazo kawaida, lakini kitu kizuri ni tumepata pointi tatu, mingine tutaenda kujenga polepole. Ni kweli tumefunga goli moja leo, lakini kulikuwa fasi ya kufunga goli tatu wala nne, especially kipindi cha kwanza tumekosa magoli zenye ziko za wazi kama mbili wala tatu za kuonekana. Sasa unakutana jinsi mechi inaenda inasogea mbele, kama hujafunga mwenzako hauyamkata tamaa, sasa unampatia nguvu. Sio kwa atake tu, tunajua kama kuna vitu vingi venye tunapaswa kufanya, lakini narudia tena kitu, kuna vitu vizuri vimepitika. Tuliona wakati tuko na mpira tunacheza vizuri, pasi zinapita, watu wanapishana na tunafika mbele ya goli. Sasa kuna tuvitu tudogo tudogo tunapaswa kurekebisha juu tukue vizuri zaidi.
Naam, ni Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans, na hiki alichokiwasilisha kimetoka kwa bosi wake kocha mkuu Nabi mara baada ya mechi kumalizika. Lakini tumsikilize pia kocha wa timu ya Kagera Sugar Mkenya Francis Baraza, stopa wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars pamoja na FC Leopard, anasemaje baada ya mchezo wa leo?
No, unajua ni game plan. Mwanzo tutashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekuwa mzuri. Mwanzo nashukuru wachezaji wangu, hakuna mtu amepata majeraha makubwa ama Yanga mtu amepata majeraha makubwa. Kikubwa ni kusema kuwa wamepata pointi tatu na ni timu nzuri, nilisema hapo awali. But pia kidogo nitalaumu manake as my plan, nilikuwa na wachezaji zaidi ya tatu ambao ni foreign players. Wote vibali vyao mambo.
Vibali ilikuwa bado inasukuma na ndio wametolewa. Kwa wachezaji watatu ambao walikuwa wote waanze. Nafikiri baadhi ya hiyo naweza sema pia kuchangia pia labda mchezo, lakini nashukuru sana wale wamepata nafasi, wameonyesha uwezo wao. Siwezi sema kuwa ni kisababu nazungumzia. Mimi naweza sema wangefanya kitu kikubwa kimoja pia ama viwili, lakini nasema kuwa tumepoteza kwa timu nzuri, na naweza sema vijana wangu pia wasinamishe vichwa chini, maana wamecheza mchezo mzuri, mchezo wa kuonekana. Watu wa nguo nyeusi pia sometimes pia wajaribu protect wachezaji wao, so protect one side, unaona? Maana ukiangalia kama Meshack Abraham ametoka anaangushwa, bado anauania tena anaangushwa, lakini referee anasema play. So sometimes also referee they have to come up, wasiwe na decision moja. Ligi tough na kile nasema tuna plan, maana tunakwenda Namungo, najua Namungo tutakwenda kule wana pointi 3 already. So sisi tunaanzia pale ambapo tumepoteza leo, tunaanzia hapa leo.
Naam, ni France.
Umesikia kile ambacho kocha amekizungumza, kwa maana kauli yake ya kusema kwamba hawajaridhishwa na matokeo. Maanake ni kwamba walikuwa wanatarajia au walikuwa na mpango wa kuweza kupata matokeo mazuri zaidi ya hayo ambayo wameyapata, kwa maana ya ushindi labda kuanzia goli 4 au sio chini ya goli 3, kwa sababu nafasi waliweza kuweza kuzitengeneza, na kiukweli Yanga imepiga soka safi sana. Kama wataenda hivi kwenye michezo yote na wakawa na mwendelezo huu, kwa maana consistency, msimu huu watafanya vizuri sana kama hawatapoteana hapo katikati. Lakini kwa kuanza kwa mwanzo wameanza vizuri. Angalia approach, angalia namna ambavyo watu walikuwa wakikaa kwenye nafasi kwa maana kwamba kwenye kila idara. Itazama kwenye idara ya ulinzi, namna ambavyo iliweza kuweza kufanya kazi. Tizama kwenye idara ya kiungo kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaweza kuweza kuzuia mashambulizi ambayo ilikuwa ikielekezwa kwenye lango lao. Tazama idara ya ushambuliaji, nafasi walikuwa wanazojaribu kuweza kuzitengeneza. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zikiikabili Young Africans sasa zimeanza kupata ufumbuzi au zimepata ufumbuzi kwenye mchezo, jinsi ambavyo uliweza kuweza kuchezwa. Kwa hiyo pengine kwenye michezo ambayo inafuata, mimi nilisema kwamba michezo kuanzia 10, pengine sasa tunaweza kuweza kuijudge Young Africans na kusema kwamba kwa Yanga hii, kwa hiki ambacho wanakifanya tutarajie 1 2 3. Kwa hiyo tusubirie. Mwanzoni ni vigumu sana kuweza kusema kwamba yes wameanza kudeliver au wameanza kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa, ila kwa mwanzo mzuri, tofauti na misimu mingine ambayo imepita. Wewe una mtazamo gani? Unasemaje? Unaizungumziaje chama la wananchi na matokeo ya ushindi ambao wameweza kuweza kuyapata? Mtazamo wako ni upi? Je, yale ambayo yanasemwa na wadau ya kwamba huenda akawa na msimu mzuri, yaandike tu maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Alama tatu muhimu ameondoka nazo, bao moja la Faisal Salum Abdallah Feitoto ameprove kwamba kweli yupo kwenye kiwango bora kwa msimu huu, kweli amekuwa mkali kwa vyote hivyo ameweza kuweza kuvionyesha. Mimi nikutakia wakati mwema, jiunge kwa kusubscribe.